Gharama ya kupanga apartment na gharama ya kupanga nyumba Marekani. Hii huwa ni gharama kubwa sana katika malipo unayoyapata, salary unayopata. Ukiangalia how much goes out, ni kiasi gani kinachotoka nje kwa matumizi yako, utajikuta kwamba katika pie chart yako percentage wise, asilimia kubwa itakuwa inakwenda kwenye malipo ya nyumba. Bills nyingine zipo, maji, sijui umeme, sijui gesi ya kupikia nini, zipo, lakini sio kubwa sana kama bili ya nyumba. Sasa kuwa ghali kwa kiasi hicho kunatokana na factors nyingi, lakini vitu vifuatavyo vya msingi. Ya kwanza, kuna majimbo ambayo tunafahamu ni very expensive, hiyo inaweza kuwa ni ya kwanza. Lakini la pili inakuja ni mji gani unaishi. Ya tatu inakuja ni vile vile specific mtaa gani unaishi. Kwa mfano tunaposema California ni expensive, inaweza mtu San Diego ni expensive, San Francisco ni expensive, lakini vile vile unasema ni mji gani au neighborhood gani. Mtu anayekaa Westlake Village kwa mfano California, ambapo ni sehemu ambayo watu wanakaa superstar wengi, hiyo sehemu ni gharama kubwa zaidi, tofauti bwana mtu mwingine anakaa eneo fulani la Los Angeles. Au ukizungumzia San Diego, yes, iko ndani ya California, San Diego ni expensive, lakini mtu anayekaa La Jolla in San Diego gharama yake ni kubwa kwa sababu zile nyumba ziko karibu na beach, tofauti na mtu anayekaa El Cajon. Kwa inategemeana vile vile na neighborhood. Yes, tunasema California ni expensive, lakini sehemu nyingine inakuwa ni gharama kubwa zaidi kuliko ni nyingine. Ni kama vile wanasema bwana, Dar es Salaam ni expensive kuishi, Nairobi ni very expensive kuishi, lakini mtu Dar es Salaam anayekaa Masaki na anayekaa Mwananyamala ni sehemu mbili tofauti, japo ni expensive Dar es Salaam, lakini mtu wa sehemu fulani Masaki sijui wapi atakuwa na gharama kubwa zaidi tofauti na sehemu nyingine. Mtu anayekaa Westland Nairobi ni tofauti na mtu anayekaa sehemu nyingine ya upande wa Nairobi. Kwa vile vile inategemeana unakaa maeneo gani, the same way inavyokuwa Marekani. Lakini sasa hata kama ukisema kwamba niende katika majimbo ambayo ni affordable, kuna changamoto zake. Lazima uangalie neighborhood gani unaenda kukaa. Sio kwa sababu tunasema ni affordable basi unakwenda the cheapest neighborhood katika sehemu ile pale. Yes, inaweza ni nzuri, lakini vile vile kabla hujaenda kupanga sehemu yote ile pale, kabla hujaenda kununua nyumba sehemu yote ile pale, lazima huwa tunaangalia kwanza crime rate yake iko namna gani pale. Je, kuna uhalifu sana? Je, kuna madawa kulevya pale? Je, kuna nani shule ambazo ni mbaya au nzuri? Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia, kwa sababu kuna sehemu zingine unaweza kwenda kwenye neighborhood mbaya kwa sababu ni kwamba yani ni cheaper, kwa sababu ile neighborhood ni mbaya, kuna matatizo mengi sana, kuna madawa kulevya kila sehemu, watu wanachomana visu, wanapigana risasi kila wakati, watu wanataka kuvunja manyumba ya watu. Kwa hizo sehemu za kwenda kukaa, na hasa unavyokuwa na mtoto. Unavyokuwa na mtoto, tunaangalia zaidi shule, hadhi ya shule, kwa sababu mfano Marekani huwezi kuwa unatoka mfano zip code moja unapeleka mtoto kusoma zip code nyingine. Maana yake ni kwamba kwa mfano kama kwa Tanzania mfano huwezi kuwa mtoto wako wewe unakaa tuseme unakaa mfano unakaa tuseme Kibaha, alafu unamchukua mtoto wako aje kusoma Dar es Salaam mjini. Hicho kitu hakiwezekaniki. Lazima usome ndani ya ile zip code, ndani ya ile neighborhood yako na distance, lazima mtoto wako aweze kwenda. Na hakuna shule za boarding kwamba utampeleka shule ya boarding kama vile Tanzania na Kenya mnavyopeleka tuone boarding, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo katika kitu cha namna ile pale, sasa hiyo ndio changamoto inabidi uifahamu kwamba shule ikiwa ni nzuri, mtoto wangu atapata mazingira mazuri. Kwa hiyo hizo zinatakiwa kuziangalia kama ni factors unapokwenda kupanga. Yes, kuna gharama, lakini unapokuwa huna mtoto, lakini ukipata tu mtoto, angalia hivyo vitu ambavyo unakuja kubuild future mtoto wako katika cost ya masuala mazima ya housing, iwe ni apartment, iwe ni kupanga nyumba au kununua nyumba kwa mkopo, mortgage system, ni vitu vya kuvizingatia sana.